Stori kubwa kabisa ambayo imetrendi na kuzungumziwa na watu wengi katika mitandao ya kijamii ni baada ya chawa MWIJAKU kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story baada ya kutoka Katari, amezawadiwa shilingi za Kitanzania milioni 20 na mke wake kipenzi. MWIJAKU bana ameposti hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa huyu mke wangu ataniua aisee. Narudi kutoka Katari na kaa siku mbili tu, napokea simu kutoka benki Personal Bank Official na anaambiwa nimepokea milioni 20. Just for holiday. Asante Alice, ambaye ni mke wake. Asante Alice. MWIJAKU anaeleza mashabiki zake kwamba aliporudi Tanzania kutoka Katari, mke wake amemzawadia Tanzania shilingi milioni 20 kwa ajili ya holiday. Watu wengi wamehisi MWIJAKU amedanganya, maana katika dunia hii hakuna mwanamke wa kumpa mwanaume milioni 20 tena kwa ajili ya vocation. Bora ingekuwa ugonjwa. Hata hivyo, wengi wameendelea kushtuka baada tu ya kujua kwamba MWIJAKU analelewa na mwanamke, ila MWIJAKU ameonyesha kutojali maneno ya watu. Mtu mmoja amekomenti, kumbe MWIJAKU analelewa? MWIJAKU akamjibu, ha, ndo unajua leo? Ha, ndo unajua leo? Mwanaume ukipata fursa mwanamke kukulea utakubali. Mwanaume ukipata fursa ya mwanamke kukulea utakubali. Hayo ni maneno ya MWIJAKU baada ya mdau huyo kukomenti katika ukurasa wake wa Instagram baada ya MWIJAKU kuposti kuwa amepewa Tanzania shilingi milioni 20 baada tu ya kutoka Katari. Lakini MWIJAKU hajajali na masimango ya wadau mbalimbali ambayo yameendelea kusimangwa kuwa analelewa sijui nini na nini, si unajua zile bana. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe waliendelea kuweka komenti zao, na sisi tukasema isiwe kesi isiwe tabu, acha tupitie komenti hizo zinasema nini, wamezungumza nini. Huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema hivi, kwa hiyo mwanamke wako ndo anakulea sio? Kwa hiyo mwanamke wako ndo anakulea sio? Sasa hujui lo. He, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, pamoja na ujinga wote, ila kwenye swala la familia unatufundisha wengi kutulia, akaweka emoji za kunyosha mikono pamoja na heka heka za MWIJAKU. Huyu anasema anawafundisha mambo mengi kwenye familia. Lakini MWIJAKU alikuja akamtagi huyu Rockstar Boy akasema hivi, mie ni mwalimu wa wote. Mie ni mwalimu wa wote. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, acha umbea tuonyeshe risiti. Huyu hapa alikuja akaguna tu akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja MWIJAKU alikuja akamtagi huyu Andrea na kusema akacheka, akasema kwamba nimecheka kifala hapa, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nimekaa pale, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, acha uongo tuonyeshe screenshot, acha uongo tuonyeshe screenshot. Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake na kusema kwamba shtuka boya wewe, shtuka boya wewe, hiyo ni asante kwa kazi nzuri aliyomfanyia sponsor wake ulipokuwa Katari. Akaweka emoji za kucheka. Nenda tena holiday waachie nafasi. Nenda tena holiday waachie nafasi. Jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake na kusema kwamba ngoja ninyamaze, akaweka emoji za kushika mkono mdomoni. Unafurahia na hujui zimetoka wapi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba aliweka emoji za kucheka na kusema kwamba kuna upumbavu nimewaza hapo, kuna upumbavu nimewaza hapo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake safi kabisa na kusema kwamba emoji zake safi kabisa na kusema kwamba we tumia tu, yeye alishatumika kipindi upo Katari. Akaweka emoji za kucheka, ila usije kuja lia kama mbwa, nipo nimekaa pale. Akaweka emoji za kunyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kam achana nayo. Huyu hapa alikuja akaweka emoji yake akasema kwamba nambadilishia mwanangu jina, nambadilishia mwanangu jina Alice wangu hawezi kuwa hivi. Oh, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mke wako analiwa afu wewe umekaa tu unafurahia hizo pesa. Akaweka emoji za kucheka. Lakini MWIJAKU amekuwa serious kwa kumtetea mke wake. Alikuja akamtagi huyu akasema kwamba haitatokea mpaka tutasimama kihama, haitatokea mpaka tutasimama kihama, jidanganye tu. Haitatokea mpaka tutasimama kihama.
We jidanganye tu. MWIJAKU amekuwa so mchoyo, amezidi kumtetea mke wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, da, hongera kaka, unatumia dawa gani? Oh, hongera kaka, unatumia dawa gani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba naomba hata kidogo tusherekee wote kaka DC MWIJAKU, naomba hata kidogo tusherekee kaka DC MWIJAKU. Hizo tu ni baadhi za komenti ambazo sisi tumeamua kuzipitia hapo katika ukurasa wa MWIJAKU, lakini nawe unaweza kuweka komenti yako hapo chini. Je, ni jambo zuri mke wako ukitoka safari anakupa zawadi kama shilingi milioni 20 za Kitanzania? Oho. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.